Waandishi wa habari nchini wametakiwa kujenga utamaduni wa kusoma ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ambazo hutolewa kila mwaka na kuwasilishwa bungeni ili waweze kuzielewa kwa kina na baadaye kuziandikia makala, kuandaa vipindi kwa lengo la kuwafikishia ujumbe wananchi ili watambue kama viongozi wanawajibika ipasavyo katika kusimamia rasilimali za umma ama la. Disanyoni kutoka Ruvuma anatuarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na afisa habari mkuu kitengo cha mawasiliano serikalini Bwana Focus Mahuki kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wakati wa mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma ili waweze kuelewa kazi na utendaji wa ofisi hiyo kwa lengo la kumsaidia CAG kuandaa ripoti zake ili kutoa taarifa sahihi na zenye tija kwa umma.
Kwa hiyo na CAG naye tulipofanya kwa mfano mkutano, alipofanya mkutano na waandishi wa habari mwaka huu pale Dodoma, alitoa wito kwa waandishi wa habari, kwa asasi za kiraia, kwa wananchi na wadau wengine wote waanze kujenga utamaduni wa kuzisoma ripoti zake za ukaguzi ili waweze kujua ni masuala gani ambayo yamekagua na hata kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ambayo anayatoa kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Awali akimwakilisha CAG, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Ruvuma CPA Nicholas Kilinga amesema waandishi wa habari ni nyenzo muhimu katika kuelimisha umma, kwani wananchi wana haki ya kupata taarifa ya ukaguzi kwa kutumia lugha nyepesi kufikisha ujumbe, huku waandishi wa habari wakieleza umuhimu wa mafunzo.
Kwa hiyo tukiwatumia waandishi wa habari sisi kama ofisi ya CAG tutafanya product yetu ambayo ni ripoti za CAG kufika kwa wananchi kwa ubora na wananchi wakazielewa. Lakini sio tu hivyo, sisi katika kufanya ukaguzi wetu huwa tunaangalia taarifa za waandishi wa habari, yani press clippings. Nyie mnatoa, mko karibu na wananchi, kuna matatizo mengi ya wananchi mnaweza mkayaibua, sisi tunazisoma na katika plani zetu za ukaguzi tunaziingiza.
Hatutawaangusha wananchi kwa sababu tayari tumepata mafunzo na saizi tunajua namna ya kupata hizo habari. Tofauti na mara ya kwanza ilikuwa ni shida kupata zile habari, yaani zilikuwa zinatolewa kwa kificho sana. CAG anaweza akatoa ripoti lakini ikafichwa na baadhi ya watu ambao labda tayari wamegundulika kwamba ni wabadhirifu au kuna vitu ambavyo vimefanyika vibaya. Kwa hiyo saizi tunajua namna ya kupata zile habari.
Katika mafunzo haya waandishi wa habari wamepata kujifunza mbinu za ukaguzi, uandaaji na uwasilishaji wa ripoti za ukaguzi wa ufanisi na mpango mkakati wa NAOT katika kuimarisha uwajibikaji na ushirikishwaji wa wadau. Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.